Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka wa fedha 2025 2026 halmashauri inapendekeza kukusanya jumla ya shilingi bilioni 32 milioni 517 laki 568 elfu kutokana na makusanyo ya vyanzo vya ndani vya halmashauri, yaani own source, ruzuku ya serikali kuu na washirika wa maendeleo. Kiasi kinachopendekezwa kukusanywa kutoka kwenye vyanzo vya ndani vya halmashauri ni shilingi bilioni 3 milioni 127 laki 219 elfu. Ruzuku kutoka serikali kuu ni shilingi bilioni 23 milioni 458 653 na ruzuku kutoka kwa washirika wa maendeleo shilingi bilioni 5 milioni 931 laki 691 elfu, ambapo pia nimeweza kuonyesha katika mchanganuo katika jedwali namba 7. Mapendekezo ya makusanyo ya fedha ya mapato za ndani, mapato ya ndani ya halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka wa fedha 25/26 halmashauri inatarajia kukusanya jumla ya shilingi bilioni 3 milioni 127 laki 219 elfu ikiwa ni makusanyo ya vyanzo vya ndani vya halmashauri sawa na ongezeko la asilimia 21 kwa kulinganisha na makisio ya mwaka wa fedha 2024 2025. Mchanganuo pia nimeweza kuonesha katika jedwali namba 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi ya maendeleo inayopendekezwa kutekelezwa kwa fedha za mapato ya ndani iko miradi 11 katika jedwali ile namba 10. Mradi wa kwanza ni kutoa mikopo isiyokuwa na riba ya vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu milioni 196 na laki 2, lakini ukamilishaji ujenzi wa maabara moja ya fizikia shule ya sekondari Karansi, lakini ukamilishaji wa ujenzi wa maabara ya kemia katika shule ya sekondari Suumu, lakini ukamilishaji wa ujenzi wa matundu 10 ya choo cha wanafunzi shule ya msingi Fuka, lakini ujenzi wa matundu 20 ya choo cha wanafunzi shule ya sekondari Esinyari, lakini pia ukamilishaji wa ujenzi wa zahanati wa kijiji cha Monjama, lakini pia kuwezesha upembuzi yakinifu wa mradi wa ujenzi wa stendi Kia, lakini pia kuwezesha upembuzi yakinifu wa mradi wa kilimo cha parachichi, lakini pia mradi mwingine ujenzi wa matundu 8 ya choo cha wavulana katika shule ya sekondari Fuka, lakini ujenzi wa chumba kimoja cha darasa katika shule ya msingi Fuka, lakini ujenzi wa vibanda vya biashara katika soko la Sanya Juu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya taarifa hii, kwa heshima na taadhima, kwa sababu karabasha hili tulishalileta, naomba kuwasilisha.